Karibu tena katika dakika 10 za Apostle Shemeji Melayeki. Tunaendelea kutazama juu ya msamaha wa dhambi. Tuliangalia mara ya mwisho kwenye maneno yaliyo kwenye Mathayo 26 mstari wa 28, Yesu mwenyewe akiwa anawaambia wanafunzi wake kabla ya kufa kwake na kufufuka, kwa maana hii ndio damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo anaonyesha kwamba lengo la yeye kufa ilikuwa ni kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Kwa kutolewa kwa mwili wake au kufa kwake ilikuwa ni kwamba wanadamu wote watakaomwamini yeye waondolewe dhambi. Kwa lengo lake ilikuwa ni ondoleo la dhambi, lengo la kufa kwake. Angalia pia kwenye Luka 24 mstari wa 47. Baada kuanzia mstari wa 46 anasema, akizungumzia agano la kale, akasema, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Hiyo ndio maana ya damu imwagikayo. Kristo atakufa na kufufuka siku ya tatu. Na kwamba mataifa yote atahubiriwa kwa jina lake toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu. Neno toba pale neno la Giriki metanoia, ambayo ina maana ya kubadilika au kubadili fikra, change of mindset, kumwelekea Mungu. Kwenye TKU anasema watahubiriwa kwamba wamgeukie Mungu ili awape ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi. Neno ondoleo la dhambi pale tumesema ni sawasawa, ni neno moja la Giriki aphesis, ambayo ni sawasawa na msamaha wa dhambi. Tukiangalia pia nini maana ya msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi ina maana mbili. Moja ni Mungu kukutoa katika utumwa wa dhambi. Hiyo namba moja. Namba mbili ni Mungu kuziachilia dhambi zako kana kwamba hayakuwahi kutendwa, letting them go as if they have never been committed. Hiyo ndio Mungu, namna Mungu anavyosamehe. Kwa swali linalokuja la msingi, kwa hiyo dhambi ni nini haswa? Dhambi ni nini haswa? Sasa kuna tafsiri kadhaa za neno dhambi. Neno dhambi pale ni neno la Giriki hamartia, H A M A R T I A, ambayo maana yake ni offense au missing the mark, kukosa shabaha au kukwaza au kukwazwa, kukosa shabaha. Ina maana kuna kitu ambacho ilikuwa ni target lakini wewe haukupatia. Tangu mwanzo ambao tumekuwa tukisoma maandiko mara nyingi, tumeona lengo la Mungu ni watu wampokee mwana, watu wampokee mwana. Kwa lugha rahisi, watu wakimkosa Kristo wanakosa kile ambacho walitakiwa kupata ndani ya Kristo. Na ndani ya Kristo kuna nini? Kwenye Yohana 5 mstari wa 39 na 40, Yohana anaandika maneno ambayo Yesu aliyasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo anayonishuhudia. Alafu 40 anasema wala hamtaki kuja kwangu ili mpate kuwa na uzima. Kwa lugha rahisi, uzima unapatikana ndani ya Yesu. Kwa ukimkosa Yesu umekosa uzima. Neno uzima ni lugha ambayo ilikuwa hapo tangu mwanzo, kwa sababu kwenye Yohana 1 anasema na huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Nuru iko tangu mwanzo. Kwa mwanadamu kukosa nuru ni sawa sana mwanadamu kumkosa Kristo. Ukimkosa Kristo, maana yake umekosa uzima ulioko ndani yake. Kwa msamaha wa dhambi ambao Mungu amekununua au amekutoa kwenye mahali ambapo ulikuwa umepotea, kutokuwa na Mungu, alafu unapata nafasi ya Mungu kuwa ndani yako au kupewa uzima wa milele. Na uzima wa milele sio box unakabidhiwa kama ambavyo watu wengi wanafikiri. Neno uzima wa milele ni kwa sababu ya Kiswahili cha kisasa, lakini Kiswahili halisi cha uzima wa milele tungesema maisha, kwa sababu Kiingereza tunasema eternal life. Neno life tungesema maisha ya milele. Ukishasema maisha ya milele, hii ni zaidi ya kupumua, ni uzima wa Mungu ndani ya mtu. Uzima wa Mungu ni kupewa roho wa Mungu. Kwenye Wakorintho wa kwanza 6:17, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mwanadamu asiye na Mungu, ijapokuwa anatembea duniani, lakini katika roho yake ni mfu, hana uzima wa Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu waungane pamoja naye, wawe na mahusiano, roho ya mwanadamu na roho ya Mungu iungane. Roho ya mwanadamu bila roho ya Mungu inakuwa mfu. Yesu alisema mimi ndio huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa uzima wa milele ni zaidi ya maisha haya. Roho yako inakuwa quickened, inapewa roho ya Mungu. Kwa ndio maana unaondolewa kwenye hiyo bondage of sin, unaondolewa kwenye mazingira ambapo unakuwa ni mwanadamu asiyekuwa na roho wa Mungu. Huo ndo uzima wa milele na unapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo tu. Kwa mtu ambaye amesema nimesamehewa dhambi ni sawa na mtu anayesema ninaye roho wa Mungu ndani yangu, au nimeondolewa katika giza au utumwa wa shetani au utumwa wa dhambi, sasa niko ndani ya Kristo. Ukiweza kuelewa hivyo, sasa unaelewa kwa nini tunahubiri Injili.
Yohana kuna namna yeye alivyoandika, Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kumbuka ile kwa damu yake, hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Kule kutolewa kwa mwana ni Yesu kufa na kufufuka, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Angalia pale aliposema kwenye Mathayo 28:26, anasema hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na kwenye Waefeso 1:7 tunasema ambaye ndani yake katika yeye tunao ukombozi wetu, yaani msamaha wa dhambi kwa damu yake. Kwa damu yake au kutolewa kwa Yesu tunapokea ukombozi au ondoleo la dhambi. Yohana anasema kumtoa mwana tunapokea uzima wa milele. Uzima wa milele kumbe ni sawa sawa na ukombozi, ni sawa sawa na msamaha wa dhambi. Kwa nikisema nimesamehewa dhambi, nasema nimenunuliwa katika dhambi. Damu ya Yesu imenilipia adhabu yangu ya kuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo kiambaza kilichonitenga mbali na Mungu kwa sababu ya kile ambacho kipo, na tutajadili hicho kiambaza ni kitu gani kwa mbele, kilichotutenga na Mungu, Yesu Kristo amekiondoa katika mauti yake, ili mimi nipate kuwa makao ya Mungu, ili nisipotee tena, bali niwe na uzima wa milele. Kwa uzima wa milele ni kupokea Roho wa Mungu. Angalia kwenye Yohana 7, Yohana 7 mstari wa 37 hadi 39. Yohana 7 mstari wa 37 hadi 39. Angalia alipokuwa anaelezea habari za Yesu kufa na kufufuka kwake. Asema hata siku ya mwisho ya siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena. Hiyo ni Mwanzo mpaka Malaki. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Angalia, asema na neno hilo alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kutukuzwa kwa Yesu ni sawasawa na kufufuka kwake. Kwenye Luka 24, Luka 24 mstari 25, 25 anasema akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo aliyomhusu yeye mwenyewe. Hapa alikuwa anazungumzia habari za kufufuka kwake. Anasema haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake. Kwa kutukuzwa kwa Yesu Kristo ni kile kinachotokea baada ya mateso yake au kufufuka. Kwa hiyo ikiwa Kristo amefufuka, basi tumeondolewa katika utumwa wa dhambi sisi ambao tulimwamini. Kwa ufufuo wa Yesu ni tangazo la wazi ya kwamba sisi tunao uzima wa milele katika yeye. Sisi tumekombolewa, tumelipiwa deni, na sisi tumesamehewa dhambi. Tumekuwa released from the bondage of sin. Mungu ameziachilia dhambi zetu kana kwamba hayakuwahi kufanyika. Kwenye Waebrania tulisoma ya kwamba nami nawasamehe maovu yao, nitawasamehe maovu yao, wala dhambi zao sitazikumbuka tena. Hiyo ni Mungu amefanya kwa kupenda mwenyewe. Kazi ya mwanadamu ni kuamini, sio kwa jitihada zake, ila kwa imani katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ikiwa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, basi amini ya kwamba amechukua dhambi zako. Kwenye Warumi 4:25 anasema alitolewa kwa sababu ya maovu yetu. Kama alitolewa kwa sababu ya maovu yetu, ina maana mshahara wa dhambi ambao ni mauti, yeye ameuchukua. Na karama ya Mungu ambao ni uzima wa milele tunayo. Karama ni kitu kinachotolewa bure. The gift of God is eternal life. Kwa kuwa na uzima wa milele ni sawasawa na kuwa na ukombozi, ni sawasawa na kusamehewa dhambi. Na hiyo ni habari njema sana. Umebarikiwa.